Taarifa nyingi sana ambazo zimejiri, na sasa ni wasaa wa Samson Charles kutupitisha huko. Mambo ni mengi.
Bana. Sasa bana, ishu kubwa bwana. Jana watu walikuwa wanasikilizia kesi ya Mpina
Ndio.
itakuwaje,
Ni kweli, ni kweli.
muwania urais kupitia ACT Wazalendo, mteuliwa kupitia ACT Wazalendo kuwania urais itakuwaje?
Ndiyo.
Na kwa mujibu wa mahakama bwana, ni kwamba msimamo uko pale pale wa mahakama juu yale mapingamizi. Amekuwa kisiki Mpina,
Kwa kifupi Mpina ndio basi tena.
ndio basi tena hataweza kugombea urais katika dakika hizi za lala salama ambazo zimebakia.
Si ndo maana yake?
Sawa, jana bwana nilikuwa naongea na mgombea mmoja wa ubunge kupitia chama fulani hivi, nilikuwa nimemtafuta nifanye naye kipindi, akanijibu, ni story kweli kabisa, akaniambia bwana, mimi sijaanza kampeni.
Kupiga story.
Na hajaanza kampeni.
Hajaanza.
Sikiliza jibu lake. Akaniambia ataanza tarehe 23.
Ambayo ni wiki ijayo.
Ataanza kampeni ya jimbo tarehe 23.
Tarehe 23.
Mbona mjomba ameenda kwa msisitizo sana? Ataanza kampeni ya jimbo tarehe 23.
Yeye ataanza.
Leo tarehe 16.
Ah,
Mungu.
Na 23 wiki ijayo hapo.
Yaani 23, 24,
Hapo anakuwa bado siku ngapi kuelekea 23 sasa.
umeelewa? Ataanza kampeni na anagombea moja ya jimbo hapa Dar es Salaam.
Lakini yeye sasa hivi ametulia.
Sasa hivi anakwambia anasoma hali ya upepo, anasoma wapinzani wake.
Acha bana mambo
acha bwana.
Anyways, sasa hiyo picha alikuja kuipiga kwa Mheshimiwa Mpina.
yake bana.
Kabla Mpina, sababu anasema nini?
Ya kutoanza kampeni.
Sababu ya kwanza ni kuwasoma wapinzani wake.
Kwa hiyo anasikiliza sera za wapinzani wake.
Yaani anaangalia hivi,
Bana, hebu tuache bana.
umeshawahi
Kumwangalia mpinzani wako kwanza unaenda kupigana naye.
kuangalia mpira afu unasikia wachambuzi wasema huyu anamsoma mpinzani wake, anapiga tikitaka ama anapiga nini?
Yeah, I know. Yeah. Yaani anamwangalia kwamba anachezaje, sio?
Kwa hivyo vyama vingine vyote, kwa sababu nilimtafuta nikamwambia, mheshimiwa, vipi mbona hatuoni?
Njoo tupige nani hapa kidogo ngenga.
Cha kwanza mbona hatuoni mikutano yako nini? Anasema sijaanza kampeni. Sijaanza kampeni, nasoma wapinzani wangu katika jimbo langu. Jimbo liko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam na majimbo 12.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo tarehe 23 sasa nakuja rasmi. Na hapa niko mkoani.
Kwambia?
Akasema he, yuko mkoa.
I say
Mgombea wa chama hicho. Sasa ndio hivyo. Alafu cha pili pia aligusia masuala ya uchumi.
Sema kwamba
Bwana kampuni bwana kampeni nani ni gharama.
financial muscles.
Anyways, kwa mimi jana pia nikawaza Mheshimiwa Mpina angeachiwa tu. Chwap! Nikapiga hesabu alizobakisha za siku, maana katika kila mkoa mikoa yote 26 siku ziko chache. Kwa hiyo ilikuwa inabidi labda ndani ya siku moja apige mikoa mitatu na helikopta.
Na chopa.
Shwapu anapiga anatoka mikoa mitatu mitatu.
Anaenda.
Na kila mkoa anapiga katika eneo mahususi.
Hapo kama itawakusanya watu wengi.
Akienda Umeona bwana
Kwa hiyo Mpina
Mpina it's over man.
it's over na hii
Lakini kwa ACT, kwa mujibu wa taarifa niliyoona mtandaoni jana, ni kama bado hawajanani wanataka kufanya.
Haya ni kwamba kumbe harakati bado zinaendelea za ACT Wazalendo.
Mpaka tarehe 25 hivyo wanaweza kukata jambo, labda 26 akaruhusiwa.
Haya ni labda wametoa official sasa, labda kusema kwamba bwana
Nini?
Of course kuna hiyo taarifa hiyo.
wametoa hiyo taarifa.
Taarifa ipo.
Wanasemaje?
Ngoja.
Ili tujue. Lakini kwanza hii taarifa iko hivi. Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma. Sawa bwana, Ili watu waelewe hapa kwamba issue ya Mpina imekaa vipi. Imetupilia mbali kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwanachama wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kupinga kuondolewa kwenye orodha ya wagombea urais wa Tanzania. Si ndio? Sawa bwana, ikieleza kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC haipaswi kuingiliwa na chombo chochote kwa jambo ambalo ilifanya kwa nia njema. Si unaelewa hapo Samson Charles?
Ndio.
Uamuzi umetolewa jana jamani, Jumatano Oktoba 15 mbele ya mahakama hiyo na kiongozi wa jopo la majaji wanaosikiliza kesi hiyo. Sawa bwana eh? Ehe, akiwemo Jaji Frederick Manyanda na majaji wengine waliosikiliza kesi hiyo ni Sylvester Kainda na Abdalla Gonzi. Kwa uamuzi huo Mpina hataweza kushiriki kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ambao kwa sasa vyama vya siasa vinashiriki na vinaendelea na kampeni. Lakini ACT wanakuja na comeback yao, wanasemaje?
Sasa katika hiyo kesi ambayo imetoa maamuzi jana. Katika hatua ambazo kama chama watachukua wanasema hivi.
ACT Wazalendo sasa wamekuja kujibu sasa.
Wanasema hivi, chama cha ACT Wazalendo kitachukua hatua baada ya uamuzi huu wa leo.
Okay.
Hatua hizo zitajumuisha njia za kisheria ikiwemo kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu, kuwafikia na kuwashirikisha wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, kuendelea kupigania mabadiliko ya kisheria kwenye mfumo wa uchaguzi wetu.
Yani jana
Sasa ukiangalia hiyo sasa ndo tunasema way forward yao kama chama, kama ACT Wazalendo, kukata rufaa na kuwashirikisha wadau wa ndani na nje ya nchi.
Kama ACT Wazalendo.
Lakini sasa kwa conclusion ni kwamba sasa chama cha ACT Wazalendo kinakuwa kinakosa mwamvuli wa ugombea urais rasmi baada ya hukumu ya jana.
Baada ya
Ndio? Sijajua kwa vinginevyo hiyo rufaa ambayo wataka kuikata, lakini mpaka hali jinsi ilivyo siku 14 ni kwamba wanakosa mtu ambaye atawakilisha taswira ya mgombea urais. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wanakuwa wanabaki na wabunge, madiwani.
Okay.
Sio kuna nafasi mbalimbali za kiuchaguzi. Maana sasa ni kwamba katika ile dhana yao ya msingi ya chama kutafuta dola, maana inakuwa ni irrelevant.
Okay.
Inakuwa sio halisia. Kwa sababu ili uweze kushinda urais unatakiwa uwe na mtu. Sasa pale juu sasa huyo mtu hayupo.
Juu pale.
Kwa hiyo kama chama sasa hivi ni kutafuta sasa uwakilishi wa kibunge.
Viti.
Uwakilishi wa nini?
Pale bungeni.
Wa kibunge. Namna gani kama chama kinajipanga kuweza kushinda nafasi za kibunge.
Za kibunge.
Okay, hiyo nafasi ya kibunge nayo inategemea vitu vingi.
Ndio.
Umaarufu wa wagombea, umaarufu wa chama, chama kilivyojipanga kimtandao, kuungwa mkono kwa wananchi, vitu vingi ambavyo kimsingi vinajumuisha.
Uko vipi? Sera nini?
Na ukitazama sasa kihistoria, unajua mwaka 2015 uchaguzi ambao ulimhusisha hayati Lowassa na hayati Magufuli, alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ACT Wazalendo walikosa, hawakusimamisha mgombea.
Ile mpaka ile si?
Kilikuwa chama kipya kimeanzishwa mwaka 2013.
Ndio.
Miaka miwili baadaye wanaingia katika uchaguzi.
Uchaguzi.
Mwaka 2020 na mwaka 2020, na unaweza kuelewa mwaka 2015 kwa sababu upinzani ulikuwa ni mkali zaidi, Ukawa na Chama cha Mapinduzi.
Chadema enzi hizo.
Mwaka 2020 wakamsimamisha Anna Mghwira,
Biana Mghwira, yes.
kama nakumbuka, hayati.
Ndio baadaye akachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa.
Sasa mwaka 2025 ukichambua mazingira ya kisiasa, kwa sababu
Tangulia mbele za haki. Wakati wanaanza pia alikuwa tayari kuna mtu kachukua fomu ya kuwania pale kwenye nafasi ya urais mapema kabisa baada mzigo kutangazwa.
kachukua fomu mapema kutangaza
Chuma kaenda hapo katikati.
napokea bana,
Hey, sasa mambo ya sasa mambo hadharani haya tunayaona au?
yaani kitu nilikuwa nataka kuongea afu uongea ni
Ndio hicho.
no, yani
Maisha tulikuwa tunayaona, yani kwa sababu tuliona baada ya kutangaza pale CT bwana papa papa, kuna mtu akatoka akachukua form pap.
yani mantiki yangu yes,
Watu kajua bwana mwaka huu tena wanarudi na mgombea mwanamke pale juu
mgombea mwanamke, na of course alikuwa kashaanza kujipanga.
tayari. Tunasikia mpaka t-shirt watu wali print bana.
Sasa hoja msingi ni kwamba
Ulikuwa unataka kusemaje?
nilikuwa nataka kusemaje sasa, hoja yangu ya msingi, mazingira ya kisiasa 2015 2015 kwa upinzani wa Ukawa na CCM, upinzani ulikuwa ni mkubwa sana.
Na 25 15. 15 kwanza. CCM.
Kwa hiyo kwa chama kipya ulikuwa huwezi kuona kikishine.
Huwezi kuingia pale kwenye mkiki.
Yes, 2020 wakamsimamisha Mheshimiwa Anna Mghwira.
20.
Chama kikaanza kukua.
Ndio.
Sasa 2025 kutokana na mazingira ya kisiasa, chama kikuu cha upinzani hakishiriki.
Kwa vile vile kimkakati ilikuwa ni nafasi yao kama chama ku take part as a role of opposition party, kama chama cha upinzani ambacho cha tatu ambacho kinaunda serikali katika visiwani Zanzibar.
Take part pale.
Sasa fikiria kwa maamuzi ya jana kinakosa huyo mtu. Sasa ukifanya uchambuzi wa kutumia dhana ya ukomavu wa kitaasisi, hii ni sayansi kidogo sasa. Yaani ukomavu wa kitaasisi, kwamba chama kimezaliwa, kinakuwa na kuangalia misukosuko ya kisiasa.
Wa kitaasisi ya kisiasa.
Vile vile kinakosa hiyo hali ya chama kukua, kwa sababu uchaguzi ni fursa ya chama kukua kitaasisi.
Kinarudi nyuma hivi.
Ndio maana uchaguzi, watu wanaingia kwenye uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha so anaweza mtu sitashinda kwa mfano, sina nguvu hiyo, lakini kushiriki ni nafasi ya chama kukua.
Lakini kushiriki kwanza.
Lakini vile vile kushiriki ni nafasi ya chama kuonyesha zile sera zake za kitaifa. Sam hapa anafanya ngenga za wagombea. Unajua tafsiri yake ni nini? Maana ni kwamba wagombea wanapata fursa ya kimkakati kuweza kuuza sera kwa wagombea. Leo hii kuna vyama bwana Rupokera, wewe ulikuwa wanaamini watatoa bombardia 500,000 kila mwezi.
Wanalipa wananchi kila mtu 500,000.
Umeelewa? Kwa sasa kwa hiyo ni fursa ya chama kuweza kujitangaza. Kwa hiyo ukiangalia sasa katika hali yao ya kisiasa na mazingira ya kisiasa, kwa kweli unaweza ukasema kwamba imepelekea changamoto kubwa sana kama kundi chama.
Sawa bana, nimeona taarifa nyingine. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka makandarasi wa miradi ya ujenzi wa madaraja na barabara kuhakikisha wanakamilisha kazi hiyo kwa wakati uliopangwa ili wananchi waanze kunufaika mapema. Bwana, umesikia mzee mwenzangu eh? Na kumbuka amezungumza hayo jana alipokagua miradi hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 224.22, sawa bwana inayotekelezwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS, ikijumuisha ujenzi wa daraja la Jangwani lenye urefu wa mita 390 na barabara unganishi ya kilomita 0.7. Sawa bwana.